Mbona umechelewa sana mpenzi? Kwani kulikuwa na tatizo?
Bwana baby, kuna mpumbavu mmoja nimekutana naye huko barabarani ndo kanichelewesha.
Mtu gani huyo?
Ah, achana naye. Kwa sasa hivi hana faida yoyote kuzungumzika hapa, si tujali kilichotuleta.
Okay. Sasa unajua nini mpenzi? Mimi leo nimekuita hapa. Kuna vitu nataka tuzungumze.
Zungumza tu kipenzi.
Unajua ni mwanamke mzuri sana na nimetokea kukupenda sana. Wewe mwenyewe ukijitazama jinsi ulivyo, sura yako, pia umbo lako, mwanamke mzuri sana unajua, na nakupenda sana.
Baby, mimi nakupenda zaidi ya unavyonipenda.
Okay, nimefurahi na nimefurahi kusikia hivyo, kusikia na mimi napenda. Hapo vipi? Afu mbona unywi?
Baby bwana, mbona nakunywa?
Kunywa. Mami, mimi leo kuna kitu nataka nikwambie. Kuna jambo nataka nikueleze. Ila hilo jambo sio kanifikiria vibaya.
Oya, hapa ndo kwa mzee, nadhani nishakufikisha.
Ah, hapa eh? Haya, asante.
Hapo.
Nakuja, nakuja.
Habari kakangu.
Salama. Bila shaka wewe ndo mgeni wa mzee, niambia kwamba anakuja.
Ni mimi hapa.
Karibu ndani. Oh, madam, huyu ndo yule mgeni ambaye mzee alisema kwamba anakuja.
Abe. Oh, ndo huyu.
Ya, ndo huyo hapa.
Karibu sana.
Asante dada.
Karibu.
Asante.
Sasa Vali, mpeleke kwenye chumba chako.
Naam.
Alafu tumsubiri baba afike.
Sawa, hamna shida.
Haya mazingira mimi sijayapenda. Haya mazingira kiukweli yapo ovyo sana. Sio vitu vyangu kiufupi. Ila siku nyingine nitakupeleka kwenye hoteli kubwa.
Kweli?
Yeah. Regina, ipo hivi. Mimi nahitaji kukuoa.
Baby, kweli?
I'm serious. Nahitaji kukuoa.
Baby.
I'm so happy. Sijai kupata bahati kama hii.
Kwambia.
Yaani umekuwa mwanaume wa tofauti kwenye maisha yangu.
Usijali. Usijali. Mimi nipo kwa ajili yako. Mimi nipo kwa ajili yako na nakupenda sana. Sihitaji kukupoteza. Kwa hiyo swala la mimi kukuoa nimekaa nikafikiria sana. Nikaona ni vizuri nikiwa na wewe ndani. Au wewe unahitaji kuwa na mimi?
Najiona mwenye bahati sana. Sana, zaidi ya sana.
Sasa hapa mimi naona sina muda wa kupoteza kwa sababu ujumbe tayari nishakufikishia na sidhani kama utakataa.
Yaani hizi taarifa nakwambia hata nikiwapelekea wazazi wangu watafurahi sana, maana wanatamani na mimi niolewe.
Na upo tayari kukaa na mimi?
Yeah.
Basi vizuri. Okay. Sasa tusikae sana kwa sababu tumekaa muda mrefu sana. Kuja sasa tufanye taratibu. Da. Sijatembea na pesa. Sasa labda mazingira haya kunaweza kuwa na ATM karibu.
Mazingira yetu hakuna.
Okay. Sasa kama unaweza kuwa na pesa basi unaweza ukalipa, afu tukitoka hapa tutazungumza vizuri. Unaweza ukaenda ukalipa.
Mpana 10,000 yangu ya mchezo. Na yenyewe hapa.
Okay. Nenda kalipe basi.
Tuondoke wote.
Unataka kuondoka na mimi?
Ndio.
Sasa
Tuondoke bana.
Nia, kwa nini ulikuja nyumbani? Sisha kwamba sio unakuja nyumbani mpaka nikupigie simu.
Sasa mbona upo na hasira hivyo kipenzi changu? Mimi nilikumisi mwenzako.
Kunimisi sawa, lakini ungesubiri nikutafute, sio kuja nyumbani.
Sawa, haina shida. Mimi nilikumisi na nikashindwa kabisa kujizuia. Na ndio maana nikaja hadi kwako. Hivyo ni unadhania mimi labda nina shida ya shilingi 10,000? Mimi wala sikuwa na shida na hela, ila nilikuwa na shida na wewe hapo kipenzi changu.
Kunimisi sawa, lakini ungesubiri nikutafute, sio kuja nyumbani. Alafu sikiza nikwambie, kitendo ulichokifanya pale nyumbani cha kunipiga busu, mke wangu angetuonaje?
Kwa hiyo ina maana unamuogopa mke wako? Basi sawa, tuachane na hayo. Mimi nimekumisi. Nilikuwa nahitaji leo uje nyumbani.
Sawa, kwa kuwa nishakuahidi mimi nitakuoa. Hilo halipingiki, mimi nitakuoa. Sikiza nikwambie, wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja jioni.
Na usipokuja, nadhani unanijua. Nitafanya kama nilivyofanya leo. Nadhani unanijua vizuri eh? Sina shombo.
Nimekuelewa, wewe nenda nyumbani, mimi nitakuja. Subiri nikupe hela matumizi.
Asante. Na hiyo nyingine?
Sasa baby, kwani haikutoshi?
Haya, asante.
Sawa.
Kwa hiyo.
Jemo, karibu sana.
Ndio mzee. Asante sana mzee wangu.
Nimefurahishwa kwanza umekuja kwa wakati. Hapa ndo nyumbani. Jisikie huru.
Sawa mzee wangu.
Isitoshe vile vile tu kwamba bwana mkubwa Vali.
Naam.
Huyu ni kijana wangu pia ambaye yuko huko mashambani. Shughuli zake anafanyia huko shamba za ukaguzi, uangalizi, yeye ndio anafahamu kila kitu. Lakini leo hii nimemleta hapa kwa sababu katika wiki hii kutakuwa na hafla hapa kidogo. Kwa kutakuwa na watu wengi na pilika pilika. Sasa kuona kwamba Hali ya hewa hii jinsi ilivyo, shughuli zote za hapo uzifanyie peke yako sio kweli. Sio kama huwezi au labda nimekudharau, hapana, sina maana hiyo. Ila nimekuletea bwana mkubwa wewe muweze kupeana usaidizi. Kwa sababu ndani ya wiki hii inahitaji hilo jambo la mazingira kuweka sawa lio limeshakamilika na kila kitu kiwe kimeenda vizuri, ila hata wageni watakapokuja waone kabisa tupo sawa. Ondoa hofu. Naomba umpe ushirikiano wa karibu sana. Naomba uambatane naye, utamwonyesha jiografia ya mji jinsi ilivyo, kwa sababu ni mwenyeji kuliko huyu bwana. Umeelewa vizuri hapo eh? Jemo,
Ndiyo mzee wangu.
kuna chumba chenu cha kulala atakuonesha huyu bwana.
Sawa mzee wangu.
Lizi,
Abe baba.
huyu ni kijana wangu ambaye ndio yuko shambani huko. Huwa anaangalia kule mazingira ya mashamba jinsi yalivyo, mambo ya vibarua nini, kwa kila kitu ndio anashughulika nacho, lakini nimemchukua kama nilivyozungumza. Na wewe vile naomba umpe ushirikiano. Henda ikaa pengine kuna kitu akawa anahitaji, lakini uangalie na vitu vyenyewe. Kama vitakuwa nje ya mpaka haina shida. Kama vitakuwa ndani ya mpaka tena ho, hilo tena mama lingine. Tueleka vizuri eh? Kwa namba mpe ushirikiano wa karibu sana. Usihofu eh? Kuwa kawaida. Kuwa huru. Nimeeleweka hapo eh? Sasa Lizi, hebu njoo kwanza.
Abe baba.
Njoo hapa.
Umesema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Jemo.
Ah. Hapa kila punda anakufa na mzigo wake.
Unamaanisha nini kwani?
Bwana Jemo, si umekuja kutafuta kazi? Eh?
Ndio.
Sasa njoo nikuonyeshe kazi. Njoo ifanye kazi. Si unataka kazi? Njoo ifanye kazi.
Karibu.
Wewe naye tena mijumba ya kifahari walifanya usikiti.
Jamani, sikujua tena vioo vilikuwa ndani sikii. Karibu hiki.
Asante. Kwema.
Kwema, karibu.
Haya, vipi kakaangu nimemkuta?
Kakako ametoka.
Ila si unakumbuka swala langu la kuwa namdai pesa zangu? Ndio nimekuja kuzipata.
Sasa vipi? Samani lakini. Tuko tunaomba utuvumilie kidogo maana humu ndani tuna wakati mgumu wenzio sasa hivi.
Yaani hapo hivi sitokuelewa. Mwenyewe nimekuja kuzipata hizo hela. Sawa. Hela tutaka hapa ni hela tu basi. Sitaki chochote.
Ni kweli hivi tunajua kama unatudai. Lakini tunaomba yani utuvumilie kidogo tu. Tutakupatia mzigo wako. Hali tulionayo humu ndani siwezi sema yote wifi. Yaani tuna wakati mgumu sana. Kwa tunakuomba wifi yangu.
Haya. Ila ifi yangu sisi wanawake tuonane huruma.
Kivipi yani sijakuelewa? Kwani unasema hivi?
Mwambie mumeo aache mazoea na marafiki zako. Upo?
Mume wangu
Oh.
kuna nini?
Mimi nimekwambia tu. Sawa pia. Ipo siku utakuja kuelewa maneno yangu naongea. Ni hayo tu nilichokujia hapa mimi ni kuhusu pesa zangu. Na sio lingine. Kwa hiyo hivi mwanaume una shida gani wewe? Eh? Kwani wewe malaya? Eh? Una pepo la ngono? Niambie nijue.
Kwani hapo kuna tatizo gani?
Ah, kwa hiyo unavyoona hapa hamna tatizo, si ndio?
Yaani mtaa mzima unakuzungumzia wewe. Malaya, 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 malaya. Eh? Hivi unajiona ni sifa nzuri wewe?
Kwa hiyo ina maana kwamba mimi ni malaya, si ndio hivyo? Sasa au wanaokuambia kwamba mimi ni malaya au wanaosema kwamba mimi ni malaya, nenda kaishi nao. Mimi sio malaya. Mimi si malaya. Halafu kama mimi malaya, siachane na mimi sasa. Kwa nini unanifuata fuata? Niache.
Umezoea kuwarusha hao, sio mimi. Sawa? Mimi siachiki. Upo? Yaani naongea kwa herufi kubwa, siachiki baba. Hey.
Achana na mimi. Kwa unataka kusemaje sasa?
Nimekuja kuishi na wewe hapa.
Ha? Yaani ulipotoka huko sijui umekuja, sijui manini, sijui malaya, sijui manini. Lengo lako kubwa unataka kuja uje uishi na mimi. Sasa sikia, mimi siwezi nikaishi na wewe. Halafu kingine, unaishi na mimi unakula nini? Utanila mimi ushibe? Wewe ni bora tu ungeondoka.
Baba, siondoki hapa. Yaani hapa ndo nimefika. Siondoki hapa. Yaani kama umezoea kuwachezea hawa wanawake zako hao, sio mimi. Ukazania ukaja hapa, ukabwenga ukaondoka. Baba, hapa mimi siondoki.
Marashi, marashi, marashi ya karafuu kama marashi, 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 marashi ya karafuu.